Hii ni kwa nini tunafanya hivyo? Ni kwa sababu upanuzi wa kiwanda cha Kilombero utategemea sana malighafi kutoka kwa wakulima wadogo. 60% ya malighafi yote itakayohitajika kuingizwa kwenye kile kiwanda katika jumla ya tani 2,500,000, 60% ya kiasi hicho inatarajiwa kutoka kwa wakulima wadogo, kwa sababu kiwanda hakina eneo la kufanya upanuzi wa mashamba. Kwa hiyo kwa maana hiyo nawahimiza wakulima wa Kilombero wawe tayari kufanya kazi kwa juhudi kubwa ambayo itakwenda kuwa na manufaa makubwa sana kwao, ili waweze kuzalisha kiasi hicho cha miwa kitakachokuwa kinahitajika na kiwanda hicho ili kiweze kuwa endelevu. Na hadi sasa hivi utaona kwamba pamoja na juhudi kubwa kufanyika, utaona kwamba tumetoka, kwa mfano katika miaka 10 iliyopita tulikuwa tuna uwezo wa kuzalisha tani kama 294,000, lakini sasa msimu huu ulioisha tumeweza kuzalisha tani 460,000 kati ya mahitaji ya tani 490,000. Kwa hiyo utaona tuna upungufu wa kama tani 30,000. Tani 30,000 hizi ambazo zinapungua, ambazo bado tunaendelea kuagiza kutoka nje ya nchi, tunatarajia kufika mwaka 2025 tutakuwa tumeshafunga tayari pengo hilo. Nchi itakuwa imejitosheleza kwa mahitaji ya ndani na tutakuwa tunazalisha ziada ambayo sasa tutakuwa tunaitafutia masoko nje ya nchi ili tuweze kuendelea kuingiza fedha ya kigeni. Kuna watu wanauliza, kwani kuna tatizo gani kuagiza sukari kutoka nje ya nchi ukaileta ndani? Na watu wanasema nje ya nchi sukari bei ni rahisi sana kuliko kuzalisha hapa ndani. Ukumbuke kwamba unapokuwa unaagiza sukari kutoka nje ya nchi, kimsingi unatumia fedha ya kigeni. Fedha ya kigeni ile kama ungeweza kuepusha kuagiza sukari kutoka nje ya nchi, ingeweza kutumika kufanya shughuli zingine za kijamii, kujenga miundombinu kwa mfano ya mabarabara. Lakini kuna mfano sasa hivi tunaendelea na ujenzi wa SGR, hii treni ya kisasa ambayo tunatarajia itaanza kazi hivi karibuni. Utaona miradi kama ile, hata hii bwawa la Mwalimu Nyerere la kuzalisha umeme ni miradi mikubwa ambayo inahitaji fedha za kigeni. Kwa hiyo tungeweza kusave zile fedha kwa kitu ambacho tunaweza tukakifanya hapa ndani au tukakizalisha hapa ndani. Fedha hiyo ingeweza kutumika kuendesha miradi ile ya nje ambayo inahitaji utaalamu wa nje. Kwa hiyo zaidi ya hapo ni kwamba unapokuwa na mfumo wa kuweza kujenga viwanda vya ndani, unawahakikishia Watanzania kuwa na ajira ambazo zimetengenezwa na viwanda vyetu vya ndani, kuanzia kwenye uzalishaji shambani, kiwandani na kwenye mnyororo wa usambazaji.
Mimi kwenye yani katika mfumo wangu wa kiuwekezaji, kwa sababu nalima mimi mwenyewe mashamba yangu, yani hata kama kutakuwa na kilimo finyu, yani kidogo, mimi niweze kupata pamba ya kurani kiwanda. Na dhamira yetu ilikuwa ni kupima mashamba ya wananchi, lakini baadaye wakati tukiwa na mjadala mkubwa pale nini, ilijitokeza kwamba hata wizara ilipenda hilo jambo tulifanya, lakini wakasema tufanye kwa maeneo yote. Mimi kama kampuni nikakubali, nikamwambia sisi tunaweza kufanya, kwa sababu tulikuwa tunataka tutengeneze mkataba wa wakulima wa pamba